Nachukua hiyo. Watu wanachukuanga pia hizi. Kuna majamaa naonanga wengi wa siku hizi wako na mandudi. Wanaweka hiyo. Saa hii hakuna watu wengi.
Unachukua kama JKIA hivi.
Eh, ndio nataka tu hii. Mimi sinafaa kushuka.
Fanya niwe jasiri woyoyoyo. Siwasikii jameni. Ehe. Tafadhali, kama wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye sherehe usiku, nyimbo kama hizi hufai kuimba. Karibu sana Israel, tumekungoja sana. Kenya tumekuwa na mambo mengi tunataka tutubu, kwa hivyo umekuja on the right time.
Karibu Nairobi brother. Emi Kilege. We, ni karibu Nairobi.
Asante God.
Ya, niko poa.
Hapo sawa? Mbele ya zile. Okay.
Bado kidogo.
Position nyuma poa. Rudi nyuma, kuna kamera pale. Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo.
Baraka. Msalimie kwanza, enda msalimie.
Haya, kuwa tayari. Ile mic iko pale. Nani mwingine anashika mic? Ted. Unaua.
Bro, nilikuwa naomba usikae mbali.
Nani anapunguzia? Don, utashika hiyo.
Kwa short.
Haya, enda ile side nyingine. Kuja mbele.
Bande mzima jameni. Bande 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 bande.
Enda ile side nyingine, enda ile side nyingine. Alafu tarudi nyuma kidogo, usikue mbele hapo. Kuna watu, kuna kamera.
Nice man.
Tarudi nyuma kidogo. Ah, atarudi nyuma. Kila mtu apate position. Yes, boss. Yes, no worries. Are we good? Brayo, Daya.
Mko ready?
Ah, tuko sawa?
Mko ready? Yep.
Sasa tuko sawa?
Oh.
Tuko on.
Wait,
Haya, wewe tutamsongesha mic eh? Chipu tuanzishe, si ndio?
Eh?
Tunaanzisha meeting.
Ndaanzisha alafu si ni text ni one go.
1 2.
Haya basi, sawa.
Tuko tayari? 3, 2, 1, action.
Asanteni sana ladies and gentlemen, tuko hapa kwenye JKIA kumchukua superstar wetu leo. Karibu sana Bwana Israel, Nairobi, Kenya. As you all know, tuko na Churchill Show kuvuka mwaka, the biggest show we have in East and Central Africa. Na Churchill alikuwa amemuinvite among many other artists huyu star wetu hapa leo aweze kuja kuabudu nasi, kufunga mwaka na sisi, na sisi tumekuja hapa kumreceive so that tuweze kuendelea na matayarisho ya kujipanga jioni, kwa sababu jioni tutakuwa na show moja kubwa sana. Christina Shusho tayari yuko, Eric Omondi ndio atakuwa kule kama host, Churchill mwenyewe. Kwa hivyo we are just here to welcome him, na mimi sina mengi. Kwa hivyo karibu sana Mbonyi, kama labda uko na jambo la kusema, this is your chance. Karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha kama hivi. Nashukuru Mungu kurudi hapa Kenya. This is home. I'm back home and I'm happy. I also want to thank Churchill, my brother, for thinking about me and my team. So we are here, we are ready. One of the reasons why we came today, the day of the show, is because I had also concerts back home. So we are so thankful that we made it here. So I'm here with around 16 people. It's going to be amazing. And I invite everybody to be there. Don't miss to come.
Asante sana. Labda yes, karibu sana mwanangu wa media.
Labda just to welcome you to Kenya as Kenyans, and of course my first question is, I mean, you had a very great experience last time when you came, because we saw you go to the Masai Mara and many other places, and now you're back. What kind of experience do you expect to give Kenyans, because now you know the vibe they have, and what have you prepared for them?
Now that I have already experienced their vibe, now I'm here to share not really the differences, but as Rwandans and the Kenyan are not, We are not that much different, but at least we can, when we mix our things, so something new can come up for sure. So I'm here to share what I also have.
And perhaps many people were expecting you last time when you came, maybe see one or two Kenyans that you can work with. Is there anything cooking?
Yeah, actually there is something.
Maybe perhaps about today's event, because we know that there are thousands of people coming and expecting you to give them the vibe. What are some of the, because I mean, most of the time when these top artists come to Kenya, sometimes they end up giving us something new, releasing something new for the year. Should we expect something new today?
Yeah, I know.
Yeah,
Malizia hapo.
And since you have the biggest team, because last time you came with a few members of your team, and now you have the larger team that we normally see on the videos. And what exactly are we seeing from this team apart from you? Are you giving them time to play something before you come on stage or something?
I will invite you guys to. You will see. You will see today.
Mje shooni ndiposa muone hizo mbwembwe. Anybody else Kido?
Just to welcome you back in Nairobi, maybe a message to your fans and family in Kenya.
Come on, be there. We are ready to serve the Lord. And before I actually forget, I wanna thank Kenya. They really treated me very well last time, me and my team. So us coming back is a sign that we had a great experience here. We love Kenya. We love the authority, the way they have been so fair and easy for us, to us. So we are so thankful. I invite everybody.
One word for the host.
Asanteni sana. Nafikiri basi
One word for the host, Churchill.
The Churchill, we love you, my brother. God bless you.
asante. Nafikiri basi tuonane jioni kwenye show. Pambio moja.
Ndio hiyo
Pambio, lakini si watu waje pambio,
nayo,
Yeah, coming to the concert.
waje pambio jioni, si
nayo.
Yeah, check, check.
ndio?
He wants to play.
At
Hao wazee wanataka nje. Tunaenda kwa press direct.
Juu kulikuwa na za Die Hard hizi ya 1K. Pengine hapo si ni ile unaibiwa tu.
Wangetoboa njia hapa, mtu akuwa anaingia tu direct.
Hawezi. Sasa anachukuliwa na gari gani town yeye?
Yenye inampeleka. Sana sana kama last time alimpea Vitz. Hii Prado Vitz.
Prado.
Eh. Unaona hiyo black. Yes, hiyo si ni Vitz.
Oh.
Eh. Joko wengi, Christina Shusho ako hapo.
Ai.
Huyu Joel Lwanga, huyo wa Tanzania. Huyu Wilbur Musyoka si ni huko? Eh. Wako hapo tu wote. Si ndio maana nakwambia si ndio mingi tu. Nikawa utawaona once. Na kuna pili si ni Churchill show. Hii Churchill. Kwanza mtacheka waimba imbe.
Sasa
Eh. Pia hii akina Eric Omondi wote walikuwa wameenda huko.
alikuwa Tanzania.
Walikuwa na show huko pia.
Huyu kijana ameimba.
Yaani ISRAEL MBONYI.
Anaitwa nani? Israel.
Eh, ISRAEL MBONYI. Kenya, tuseme wa Kenya walikuwa huko. So wako na tamaa ya kuangalia home. Eh.
Wewe umeshalipwa siku moja.
Ya nimewahi ripo.
Ngapi?
Hiyo time juu first time unapewangwa.